So, okay, ni matumaini yangu unaendelea vizuri. Leo tunakutana hapa kwa ajili ya kusoma somo ambalo ni sight reading. Kwenye vile vipindi vyetu vya Anza Mziki Upya, baada ya kuchambua kodi, sijui ya page na vitu vingine vingi vingi huko nyuma, leo tunachambua hichi kitabu namna ya kwenda kukicheza. Kwa wale nimeshavituma kwenye magrupu mbalimbali, kwa wale ambao hawana tutaacha namba za simu hapo, mtanitafuta nitawatumia PDF yake, muone namna gani mnaweza mkaprint. Lakini sasa hichi kitabu ni cha nini kwanza? Hichi kitabu kina train kitu kinaitwa sight reading. Sight reading ni nini? Sight reading ni ule uwezo wa mtu aliokuwa nao ambao au technique ya muziki ambao mtu anakuwa nayo, ukipewa piece unaweza kuicheza hapo hapo, unaweza kuwa hujui kuiona kabisa timing wala anyway, kazi yako unajua tu timing, unataka kujua maneno yanasemaje, unafuata zile note unacheza tu, ndio sight reading. Kwa hiyo umefika mahali kwa mara ya kwanza umepewa piece hujui kuiona, hujui hata jina, zimewekwa hapo tu, kazi yako ni kufuatisha rhythm, mapigo yalivyo, kucheza. Basi kwa hiyo kazi yako kuangalia time signature, basi kinachokufuata ni kupiga, hata kama hujui kuiona unaipiga correct kabisa. Hiyo ni technique ambayo inaitwa nini? Inaitwa sight reading. Sasa kama hiyo ndio technique ambayo inaitwa sight reading, hichi kitabu tunaenda kufanya, tunaenda kukitumiaje sasa? Matumizi yake sasa, namna mwongozo uliopo. Hichi kitabu kimegawanyika katika maeneo makuu matatu, ndio matatu. Na kitabu hiki kimetengenezwa kwa, tunasema nini? John Sebastian Bauer ametengeneza kutokana na elimu yake aliyokuwa anatoa au nyimbo zake, lakini nimekipitia, nimeshagundua ni kizuri. Kwa sasa tukiangalia kwanza, maana pia ndio kinachotumika kwenye hizo shule zinazotoa hizo degree, sijui diploma za sight reading, harmony, ndo syllabus yao ndo hivi ilivyo. Ndio maana ukiangalia hapa amekwambia sight reading and harmony, hapa akwambia progressive pieces for keyboard grade 1 up to 10. Umeona hizo grade zilizoko sijui with exam nini nini, sight reading diploma hizo grade 1 master of harmony. Hiyo shule ndio kitu inacho train, na kwa hiyo syllabus yake nzima iko hapa kabla ya mtihani. Sasa tuende kwenye kitabu chenyewe tujue tunafanyaje sasa. Kitabu chenyewe kinaitwa Sight Reading and Harmony na nimekwambia kimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sasa hizo sehemu kuu tatu ni zipi sasa? Tutaenda kwanza kuziangalia haraka haraka. Kwanza inakwambia hii inatengeneza kitu kinaitwa wanasema well rounded. Part 1 ya kitabu ndio hii hapa ambayo ina context index na bibliography. Inaeleza nini hii? Inaeleza nini kilichoko ndani kwa sana, hii part index na nini vitu vyote hivyo. Lakini baada ya kufika kwenye mazoezi ndio kitu kinachoelezewa huko. Sasa ukija hivi huku mbele kwa hapo kwenye hizo index unaweza ukasoma part 2 inaeleza introduction, essay na description. Hapa ni nini hii part 2? Inaeleza mambo mengi, introduction, hizo description, yani namna gani unaweza kutumia hiki kitabu pia na namna gani pia mitihani ilivyo. Ukiangalia hapa juu amekuandikia nini? Amekuandikia sight reading diploma grading table. Ukiangalia hapa hii sijui passing sijui nini nini, kama form fulani hivi ya kusahisha eh. Kwa wale wanaofanya mtihani hivyo vitu, lakini tuachane nao, sio cha muhimu sana. Cha muhimu hapa ni nini? Tuanza hapa sehemu ya muhimu. Hapa anakwambia here, maana mimi nimesha kuchambulia nishasoma. Kwa hiyo hapa anakwambia here are general practice rules and recommendations to follow. Yani vitu ambavyo unaweza ukawa, yani sheria za kufuata wakati unafanya mazoezi hichi kitabu. Sawa, na sio kitabu hichi tu. Hizi sheria nimeshazisoma, nimekuja kugundua zinasaidia kwenye vitabu vingi vya mazoezi. Cha kwanza amekwambia practice the exercise in part 3 daily. Tutafungua part 3 tutaona anakwambia mazoezi uyafanye kila siku. Tutaona ni mazoezi ya namna gani anaongelea. Akwambia kwenye part 4 utakuwa unafanyaje? Practice a few lines in part 4 daily until all 150. Hizo 150 lines ni mazoezi yaliyokuwa huko mbele. Amekwambia at least kwa siku hiyo part 4 unapiga line chache chache, lakini part 3 amekwambia ni mazoezi yaliyokuwa hapo ni ya kila siku. Lakini pointi ya muhimu mimi nataka kusisitiza leo ni hii, never memorize anything in this book. Yaani usije ukacram hichi kitabu sijui hiki na hiki, hapana. Sasa hayo mazoezi 150 ya sight reading huko mbele, hapana. Unachotakiwa kufanya ni ukianza kupiga na sight reading kwa kufuata ka beat fulani au ka tempo fulani vizuri bila kukosea nota hata moja, unaenda nyingine. Lakini pointi nyingine hii ya nne anakwambia never just play an excerpt through one time but repeat repeat. Yaani hapo anasisitiza siri ya mziki ni kurudia, rudia, rudia na urudie na urudie na fanya kwa kurudia mara nyingi hivyo. Kwa hiyo hizi ndio sheria zilizo kwenye kitabu ukurasa wa 4, mtu unaweza kuwa unazichambua mwenyewe, lakini za muhimu ndio hizo hapo. Lakini fingering pia ameelezea huko, zimeelezwa mpaka upande wa pili huko.
Umeona? Kwa hiyo mtu unaweza ukakipitia ukiwa na hichi kitabu mwenyewe hizo sheria zinakutaka nini. Kwa hiyo hiyo ndio introduction ambayo naweza nikakupa na maelekezo mengine mengine. Hayo ni part 2. Sasa part 3 ndio hii hapa. Sasa part 3 imeanzia hapa. Sasa ukiangalia hapo utakuta amekuandikia minor plus major scales. Alafu hizo ziko kwenye left page, alafu right page kuna diatonic chords. Kivipi sasa? Twende, huyu anataka kuongea nini? Hizo minor scales ni page hii hapa. Yeye alikuwa anasema right and left, sio alikuwa anaongea na nadhani kwamba hizi zitakuwa huku na hizo zingine zitakuwa huku, lakini kwa kitabu kilivyoprintiwa hichi ziko kwa upande huu zote. Tutaona kivipi? Angalia hapa. Hii ni C major scale yake kwenda na kurudi. Alafu kuna relative minor yake ambayo ni A minor. Unaifanya pia na fingering zake unaziona. Hayo ni mazoezi ya part 3 ambayo unatakiwa kufanya kila siku. Kwa sababu ili uweze kusight read lazima uwe una kitu tunasema uwe na mikono kama vidole vinatakiwa viwe na macho. Maana mara nyingi utakuwa unaangalia karatasi, sio mara nyingi unatakiwa uangalie karatasi, usiangalie keyboard. Kwa hiyo vidole, haya mazoezi yatafanya vidole vyako viwe vinaweza kuhisi wapi na wapi. Kwa hiyo zoezi la C ni kama hivi, kama ilivyochorwa hapo. Unaona? Hizo afa akamaliza akaanza kwa kutoka nje. Hii inafanya haraka kwa sababu tulishaifanya kwenye nani? Kwenye scales huko, kwenye hizo episode za mwanzo mwanzo huko, namna ya scale hiyo. A natural ni hii hapa. Unaona ilivyokaa? Yaani unaanza la mpaka la, hiyo ndio A natural. A harmonic hiyo A minor harmonic inakuwaga hivi. Ni kwenye la tena hiyo inaanza. Lakini pointi kubwa natumaini utakuwa unacheza kilichoko hapa. Melodic kupanda ni tofauti na kushuka. Unaona hapa nilipokuambia, ukiwa unapanda hii fa na so unazi sharpen, ukiwa unashuka unazitoa. Kivipi? Kama hivi. Hiyo ni A minor melodic, unaenda hivi. Hapo ukiwa unaenda hivi, ukiwa unarudi unazitoa zote. Kwa hiyo inakuwa tofauti hizo. Kwa hiyo kila funguo ina relative minor zake hizo tatu, natural, harmonic na melodic. Kivipi? Kwa hiyo unaangalia C major kama ilivyo hapa. Relative minor yake ni la yake ambayo ndo A inakopatikana. Kwa hiyo unafanya hayo yote vizuri, taratibu. Lakini ukishamaliza tuje upande huu sasa, kuna diatonic chords. Hizi ndo watu hawajajua kazi zake nini, ndio maana wanadharau wanaziacha. Ukiangalia hapa ni chord 1 root position. Chord 1 akakuachia first inversion ya mbele yake. Hapa akaenda chord 2 second inversion akakuachia hapo. Sio chord 2, chord hiyo 1 second inversion. Umeona 6 4. Akaja supertonic triad re fa la. Umeona alivyoiweka root first inversion second. Kaanza misosi hizo. Umeona zinavyopangwa? Unatakiwa uzichezeje? Hapo ndo maswali watu wanaulizaga, tunazichezaje hizo kodi? Zinachezwa hivi. Na kuonyesha mfano tu chache. Ya kwanza ni hivi unaishika. Umeona? Kuhamia first inversion unafanya tu hivi. Umeona? Kwa ni hivi, afu una hauachizi unahama tu hivi. Kwa hiyo unakuwa kazi yako ni kufuata hiyo ya mbele. Hizo. Ni kubadilisha na kufuata. Kama ukishika hivi, ukimaliza unahamisha, unamaliza unahamisha. Hiyo ndio namna ambayo tunafanyaje, tunatakiwa kufanya. Umeona? Lakini sasa kushoto inageuka inakuwa kitu cha hivi hapo. Alafu kuhama sasa kwenda first inversion unahama hivi, kwenda second inversion unaenda hivi, kurudi hivyo. Kwa tunaanza hapo, nimesha kuwekea mikono miwili tofauti. Tunaanza ni hivi. Kumaliza do mi so re fa la funguo C. Mono mi so C root, alafu first inversion, second inversion, alafu tunarudi fa la do root, first inversion, second inversion, alafu unamaliza unafanyaje? Unarudi. Kurudi sio lazima, lakini mimi nakushauri kila ukipanda hakikisha unarudi. Lakini tafuta mwingine anaweza kaa na namna yake, nyingine akaa vidole nzuri zaidi, lakini ndio namna ambayo utaweka funguo zote.
Ukitoka hapo utahamia G, utapiga scale kama inavyokuelekeza huku kwa fingering zake, alafu la yake ni E, E natural sijui nini zote unazifuata hizi, piga zilivyokuelekeza. Hapo ndo mazoezi ya sight reading jamani yameanza. Hapa tunataka kukua familia na scale ya kinanda kwa funguo zote kabla tujaenda kwenye sight reading sasa. Ndio maana nimekwambia part 3 huwa unafanya kila siku. Tukija hapa ni kitu kile kile kwenye G. Ngoja nikuonyeshe kodi sosire labda. Maana hii hapa hii ni domiso ya hiyo G. Twende kwenye sosire ya G inavyokuwa. Root na change tu. First inversion, second inversion. Unarudi tena. Kwa ndio hivyo itakuwa. Tumemalizana hapo. Hapo ukitoka hapo G unaenda F major. Kwa ndio hivyo hivyo unapiga upande huu, unapiga upande huu. Funguo zote ziko hapa. Hizo ambazo haziko hapa ni kwamba nimeziacha kwa sababu ni repetition ya zote. Utakuja kunielewa tu baadaye kivipi. Kwa ndio hivyo unatakiwa upige mazoezi kwanza mpaka ufanyaje? Umalize mpaka mwisho. Ukimaliza unakuja kufanya mazoezi ya kitu anasema hapa ndo mwisho. Tunakuja finger independence huku sasa. Finger independence inapatikana ukurasa wa 32 wa kitabu. Ukiangalia mazoezi hayo yanakwambia ni exercises in digital control and flexibility especially designed for hymn and choral playing. Hymn au choral, hiyo chorale playing ni hizi hymn za kanisani za sauti nne. Umeona? Akaja akakwambia playing changing notes legato, repeated notes non legato. Chana ikaja. Please note exercise 1A mpaka D shall be transposed into all 12 major and minor keys. Ukiwa umeshapiga hapo nyuma mpaka hizo natural utakuwa unaelewa nini. Umeona? Maana hata huku kwenye kufanya hizi nani diatonic chords, hii ya kwanza inakuwaga ni major. Lakini hii ya pili inakuwa ina change na nadhani zile hizi natural huku utakuwa unazicheza kutokana na hizi natural. Si kama tunaelewana? Hivyo unafuata tu kama kumewekwa natural unaiweka nayo, kumewekwa nini unaweka. Lakini ndio point kubwa. Ndio maana eleza kwa haraka hapa kuokoa muda, lakini ndio namna utakuwa ufuate hichi kitabu kwa wale wanao train sight reading. Lakini kwa hapa hivi haya mazoezi haya yote unafanya kwenye funguo zote 12. Kwa mfano ngoja nikufanyie hii, nyingine utazifanya hapa. Anataka ushike do ya huku na so ya huku. Alafu unacheza tu hivi. Ukienda mara mbili tatu unabadilisha, unashika huku mwishoni hivi. Unakuwa unarudi ndani tu hivi. Maliza hivyo, nenda D, tena nenda D, D, D flat. So yake, do yake. Ushaelewa, unahamia huko. Hivyo. Lakini hapa kuna mazoezi mengine tumepewa 2A, haya ni ya cross and over sijui nini. Haya mazoezi nakumbuka nilieleza sana kwenye nadhani ni episode 3 kitu kama hicho nilikuwa natoa kama mazoezi. Sina kumbukumbu nzuri. Episode 3 ya anza mziki upya. Ya kama sio hapo ni kwenye episode nyingine basi huko, hata kama ni ya 10 au ya ngapi. Sikumbuki, si ya 9, kama sio ya 3 ni ya 9. Haya hapa. Naanza nikuonyeshe kwa haraka haraka. Usipoelewa utaenda kupitia episode ya 9 na ya 3 huko ya anza mziki upya. Haya, huku kuna do, huku kuna nini, namba zipo. Unashika tu hivi kama ilivyochorwa hapo. Huku kuna mi, huku kuna do. Unaona? Najua hapo naenda haraka lakini utaangalia namna alivyochora. Uzuri amesha display hiyo hapa kwa sijui nani zake. Imeshachorwa mahali pa kuweka sharp na sharp, pa kusharpen kufanyaje. Lakini za ndani huwa haziachiliwi, zinashikwa, zina maintainiwa. Hivyo usipoelewa kuna episode 10, episode ya 9 anza mziki upya, na kuna ya 3 pia nilieleza hivi vitu sana. Ya hivyo. Kwa mazoezi yanaendelea huku yote haya. Yote haya huku yanaendelea huku. Hapa mtu anaanza kusema ligumu lipi, labda tufanye hivi hapa kwa mfano labda hii chromatic sijui nini, chromatic scale in A flat in contrary motion. Kitu cha namna hii. Ya, kitu cha hivyo. Namba uzuri mimi naenda haraka kwa sababu namba zake kila kitu kimeandikwa hapa. Na haya huku pia ndo kama haya huku, utaangalia tu kitabu kinakueleza nini. Haya hapa hajakwambia transpose funguo zote. Lakini la kwanza exercise 4A mpaka D, haya hapa. Haya hapa hivi.
Haya 4, 4A mpaka D ni funguo zote unacheza. Uwe na wepesi wako hivyo. Kutoka hapo haya nakumbuka kabisa, haya nilishaeleza namna ya kuyapiga. Kwa mimi kama ukishifanya mwenyewe hapo usipoelewa. Haya ni ya double thirds, kushikilia sauti mbili mbili. Sasa third utakimbia kwenye nini? Episode ya 9. Nakumbuka niliyaelezea nikayafanya vizuri kabisa. Episode ya 9 anza mziki upya haya. Haya. Ukija utafanya hapa hivi ambayo hii ni kuonesha nini wanasema ni playing authentic cadences in all major and minor keys. Utaangalia nini aina ya zoezi ambalo ni zuri pia unaweza ukalifanya lina maana yake na hizo funguo jinsi amezihama taratibu taratibu. Yote ni kutengeneza nini? Macho, kutengeneza macho kwenye vidole. Macho ya vidole jamani, maana ni sight reading tuna train hivyo. Huku mbele haya yote utafanya. Umeona huko alivyokuwekea? Amekuwekea kidole namba 1, 2 na 4. Kivipi? Yaani anataka hii nota ya juu ya sauti ya tatu ushike na 1, alafu hii 2 na 4. Kwa hiyo nota za sauti ya tatu huku namba zake zipo huku juu tayari. Nota za sauti ya tatu. Sauti ya 4 ndo zinabaki huku zenyewe 1 5 1 5 1 5 mpaka mwisho. Nota za sauti ya tatu zote zitashikwa na nini? Moja moja, kasoro zingine zitashikwa na 2. Kwa hiyo hizi namba tatu huku juu unaanzia kuanzia sauti ya tatu kuziplace. Iliyoko juu ndio itakuwa sauti ya kwanza, ya pili itafuata, alafu ya tatu. Kwa hiyo namba 4 ni sauti ya kwanza hapo, namba 2 itakuwa sauti ya pili, hii itakuwa sauti ya tatu. Base inaandikiwa huku yenyewe 1 5 1 5. Utafanya mazoezi kwenye open close voicing. Hapa ni open voicing. Ukija hapa chini utakuta close voicing. Open voicing ni ile unakuta sauti zimeharmoniziwa kwa umbali fulani. Sasa bass, tunaongelea bass maana harmony ni bass. Bass inakuwa iko mbali. Lakini ukija hapa chini unakuta bass imeletwa close, karibu. Umeona? Ya chini yake ni piano notation, unatakiwa ushike 3 kwa 1, 3 kwa 1. Na usibadilishe. Kwa mfano hapa, maana hapa najua hapa mtanielewa kirahisi. Inavyotokea kushika moja nishikie hii hapa kama mfano. Hapa amekwambia kuna 4, 2, alafu kuna 1. Hii nyingine unashika hivi. 1 huko. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kitu kama hichi. Umeona? Ya, ni vitu kama hivyo kwenye hii ya juu. Lakini hii ya sauti hii ile kwa tatu tatu pia ushike hivyo hivyo tatu tatu. Hii hapa, hii ya piano notation. Ngoja nikushikie hapo uone. Inatokea ishikwe hivi. Umeona kitu, yaani kitu lazima kikae hivyo. Ya, ndio hii hapa. Kwa hiyo lazima ikae hivyo. Kote huku na amekuwekea C major A minor. Ukija hapa mbele hapo utakuta amekwambia C major, C major inaishia kwenye hizi bar hapa, E minor inaanzia huku. Kwa hiyo ni kila major na relative minor yake. Zicheze zote, utazielewa kwa kuangalia hizo sharp na flats. Kwa hiyo utachana na hapo, nadhani mmenipata. Huku kote ni mazoezi hayo hayo. Baada ya hapo atakuleta kwenye hizi cadence huku. Cadence nishaeleza kwenye masuala ya composition. Ni kama vituo fulani hivi. Vinaweza vikawa vya kumaliza au vya kusimama kama koma, inategemea ni koma au ni nukta. Mtaangalia kwenye episode za harmony mambo ya cadence. Lakini hapa wewe usiangalie sana kwenye swala la kutunga, lakini fanya kwenye kinanda, maana inakupa macho ya kuona nota nyingi. Kwa hiyo fanya sana ili haya mazoezi. Kwa hiyo yote yako kwa hizo cadence zote huko 40 na ngapi? Ziko 44 uzifanye. Kwa hiyo part 3 ndio hiyo hapo tuliotoka kuielezea hapo yote. Part 3 ndio hiyo hapo na tumeshafanya, tumeshaimaliza. Sasa mtu akaniambia sight reading nitakuwa shapata, utakuwa hujapata sight reading. Lakini alikuwa mazoezi tu ya wewe kuzoea keyboard kwanza. Na zoezi la muhimu sana hili zoezi hapa hili. Hilo la hizo kushika tatu tatu kwenye kila funguo hadi kwenye flat, hilo ni la msingi. Kwa mfano tuchukulie A flat basi, flat yote A flat. Umeona do mi na so. Mtu anaweza akasema flat hazifai, zinafaa zote. Umeona re fa la yake ni ipi? Hivi re fa na la. Umeona re fa na la. Umeona ni hivi ya inafaa, hata kama ni B flat zote zinafaa. Yaani vidole ni wewe utaangalia namna nzuri, lakini unaweza kutumia vidole 1, 3 na 5. Hilo zoezi ni la muhimu sana kufanya funguo zote hizo za minor na za nini. Maana hilo ndo watu wanatokaga na ndo hapo tunapopoteza hiyo sight reading.
Hilo lifanywe sana, lifanywe sana hilo zoezi. Kwa sababu gani? Tirefa ukishika unakuwa inakuwa kama huko. Kwa mfano si re fa ya funguo D E C. Umeona? Hivi ndio hiyo kodi ipo. Root, first inversion, second. Umeona? Hata ukishika kwenye fungu nyingine hata kama ni D C re fa, yani inakuwa ya tofauti kidogo. Ya sasa hizo tunazifanya ili kuzoea kila ufunguo, ili hata wakati tunakuja kupiga hizi hymn tunakuwa tunapiga kirahisi. Kwa hiyo cha kwanza ndio hiyo. Sasa mazoezi ya mapigo sijui rhythm tunafuataje sasa? Ndio tuje hapa. Tunakuja kwenye part gani? Part 4, ambapo ndo kuna hizo koro au hizo hymns 150. Hizi 10 ziko huko mwishoni kuanzia 151 mpaka 160, hizo ni complete. Hizi 150 ni vipisi vimechukuliwa. Vipisi. Hivi vipisi vipo kigrade. Huu mstari mmoja huu ni grade 1 na 2. Mstari huu hapa hivi grade 2 na 3. 3 and 4. Mstari huu hapa 5 and 6, 7, 8, 9 and 10. Hivyo. Sio kama mnanipata. Lakini kama ndio hivyo, njoo tuje hapa juu mwanzoni. Hizi zote ni kitu kimoja kwa sababu hapa mpaka hapa ndio wimbo umeishia hapo. Anataka tu training. Kama wewe level yako ni grade 1 na 2 unapiga mpaka hapa. Hii nyingine nao ni hii hapa. Melody ukiangalia ndio hiyo hiyo. Melody hapa ndio hiyo hiyo. Hapa kuna do, kuna si, kuna la, kuna so, kuna do, kuna si, kuna la. Zote melody ni moja. Lakini harmony anaenda akiimprove. Hapo umeona bass hapa imeongezeka kidogo, hapa ameongeza sauti ya pili, hapo unaongeza zote tatu na nne. Huku akamaliza akaongeza mapasi note mengi mengi, lakini melody ni ile do si la so fa, ndio ile do si la so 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 si la, zote melody ni hiyo moja. Kwa hiyo tunaenda kwa grade. Sasa unatakiwa ufanyaje? Wewe unatakiwa ukishapata hichi kitabu uanze na kitu anasema nini? Grade moja moja. Kwa mfano ukianza grade 1 and 2 hapa. Moja moja na mbili. Ni sio kwamba kumaliza hapo unaendelea 3 and 4, hapana. Hii ni moja hapa juu. Umeona? Kuna hii moja hapa juu. Grade 1 and 2 zoezi la kwanza. Unafanya hapa. Ukishalielewa vizuri umeshaambiwa usicram kichwani, lakini ulifanye to the extent kwamba umeweza kulipiga kwa kufuata hata biti lolote lenye tempo ya 63 au ni metronome umetumia 63. Hapa mpaka hapa moja. Usiende hapa, hapana. Level zako bado ni grade 1 and 2. Unafungua huku. Utakuta kuna mbili, unapiga tena kitu kimoja. Hivyo hivyo. Kwa hiyo tunadili na grade 1 and 2 mpaka mwisho wa kitabu huku, mazoezi yote mpaka 150. Umeona mpaka 150 yote haya. Yote haya. Tunakuwa tunapiga hiki cha kwanza. Tukimaliza, ukishaona umemaliza mpaka mwisho vizuri. Na sio kwamba umeona hapa mwisho amekuwekea vidoti viwili kama hapa hivi. Unaona vidoti viwili hivi. Anamaanisha kwamba unarudia mara mbili, lakini kama ukirudia mara mbili ukiona haijakaa vizuri, rudia hata mara tano mara sita. Cha msingi uweze kupiga vizuri bila kusita sita mpaka utakapofika mwishoni huko ambapo ni 150. Ukimaliza grade 1 and 2 hapo unajua tayari umetoka. Unarudi mwanzoni mwa kitabu hapa. Umeshafika 150 kwa hii mstari mmoja. Tunaenda second sentence, phrase ya pili. Tunaanza tena hapa. 3 and 4 tunapiga mpaka tunaimaster vizuri. Tunafungua hapa. Hatuendelei kwa chini. Kwa hiyo ni mstari huu mpaka mwisho. Ukifika 150 unarudi hapa mwanzoni. Tunapiga yenyewe. Usichanganye. Grade 5 and 6 unapiga mpaka mwisho hiyo yenyewe. Ukishaelewa vizuri unakuja 7 and 8. Yenyewe yenyewe ambao sasa ndio tunaanza kukuta hymn za kanisani nyingi ziko hapa. Tunapiga 7 and 8 mpaka mwisho. Mazoezi yote 150 tunaacha. Tunakuja mwanzoni tena tunaanza hii sasa last round. Tunaanza hapa 9 and 10, 9 and 10 kila ukurasa mpaka tunamaliza. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5. Umeona? Mazoezi yako 150. 150 mara 5. Hiyo ni almost tuseme 700 na nini? 750. Kwa hiyo mazoezi hapa yako 750. Kiuzuri ni kitu kimoja. Huu ukurasa mzima melody ni moja. Ni hapa tu unapiga inaenda ikiongezwa grade. Hata ukija hapa kuna la, kuna T na funguo ni nyingi. Mtu anaweza kufikiri ni C tu. Hii ni A minor. Anakuandikia hapo juu na aina ya funguo. A major labda. Kuna mi, kuna re, kuna do, kuna re. Ukija kusha hiyo ndo mi. Mpaka huku chini, grade ya chini mwisho bado utakuta ni mi, ni re, ni do, lakini harmony ndo zinaongezeka. Kwa hiyo usichanganye grade tafadhali. Usichanganye grade hivyo. Kwa hizo ndo mazoezi ya sight reading, na ukimaliza hapo utakuwa umeshaipata hiyo sight reading tunayoisema. Ukijumlisha pamoja na kusolve nyimbo nyingine nyingine za kanisani utakuwa sehemu ya mbali sana. Kwa hiyo kuna wale wanaopita kwenye Bungati, kama umeshafanya Bungati ni vizuri pia. Yeah. Lakini mazoezi ya sight reading kitabu chenyewe kinachotumika na shuleni ni hichi hapa. Kwa hiyo kama umeshapiga Bungati kuunganisha hapo hiki sio mbaya. Kama hujai kupiga Bungati ukaanza na hichi pia ni vizuri.
Ni kizuri pia. Msi especially ya mazoezi ya part 3. Kuna watu ambao hawataki sight reading, wanataka tu kujua kupanga vidole, kufanyaje, watafanya part 3 hapa nyuma ya haya mazoezi huku. Umeona haya? Haya kama haya yalikuwa kurasa wa 30 na ngapi hapo finger independence. Haya huku hivi. Mnafanya yote haya huku. Haya kurasa wa 32 haya. Ndio mazoezi ya kupanga vidole hayo kwa wale ambao mkoa mjui yanapatikana wapi, ni hapo kurasa wa 32 hichi kitabu. Ukiangalia hapo juu tumeambiwa finger independence and legato. Kwa ndio hivyo. Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Kitu kingine cha kusisitiza, kuna kitu wanasema rhythm. Rhythm ipoje? Umeona? Kwa mfano kama hapa. Mimi labda nichukue grade hapa, fungo G, si ndio? Ni grade gani? Umeona? Sasa ukakuta nota zilivyokaa hivi. Piga kila nota. Hata kama imelala sehemu moja, yani ukikuta muda hii do kama hii do na hii ni do. Usishikilie tu hivi muda mrefu uhesabu mapigo mawili, no, piga strike zote mbili. Kama hapo imechorwa hivi. Hiyo grade 7 and 8 labda pamechorwa hapo hivi. Umeona? Umeona? Unafuata kila kitu jinsi kilivyo. Kwa hiyo usije ukashike eti do ama usishikilie hivyo, unajilemaza kwenye rhythm. Strike nota zote. Umeona? Yaani akisha unafanya ku strike nota zote. Hivyo. Kwa hiyo kuta kama ni minimum kama iwe ivute tu. Lakini piga nota zote zisikike. Umeona kama huku kote huku hizi. Hizi do ni do, hii ni so, fungo C, so, sijui ni so, ni so, afu la. Kama hizi mbili, shika nota zote, eh? Yaani piga nota zote. Yaani piga zote. Maana mtu mwingine anaona ziko anazimaliza. Nota. Piga zote. Yaani piga zote, ndio maana ya rhythm hiyo. Kwa hiyo msio mnafanya kwa kuziua zile kusema ni legato. Legato ni ucheze, cheza vizuri kwa kufanyaje? Cheza vizuri kwa kuunganisha wimbo. Mwingine anashikilia hivi. Yaani zile zote kama zimechorwa ni quiver. Usizishikilie hivi. Piga kilichochorwa chote. Zinasaidia mazoezi ya rhythm ya sight reading hivyo. Kwa hiyo nadhani ndio mwisho wa darasa letu. Kwa hiyo juu hapo na kibarua cha mazoezi 750, lakini mazoezi yenyewe mafupi tu. Kila kumaliza kimstari kimoja hivi, tunahesabu tayari ushamaliza moja. Hiki hapa, hii hapa ndio imerudiwa hapa kama ilivyo, kasoro tu ni harmony inaenda ikiongezwa ongezwa. Ukija chini grade yake sauti zinakuwa tatu hapo ukiangalia, umeona? Ukishuka chini hapa zinakuwa nne. Hapa ni nne lakini zina passing note nyingi nyingi. Hivyo. Kwa hiyo nikushukuru wewe kwa unatufuatilia. Lakini pointi ya msingi kitabu chenyewe ndio hicho. Haya mazoezi ya mwisho ambayo sijaongelea hapa. Yaliyoko kurasa wangapi? Umeona? Mwisho wa mazoezi ni hapa hivi 150. Pale ndo mwisho wa mazoezi yetu. Kuanzia hapa ndo hizo hymn za nyongeza hizo wanazozisemea kuanzia 151. Hizo ni nyongeza huko ambazo utazipiga ukishamaliza mazoezi yote. Kwa kupiga grade zote vizuri, grade moja mwanzo mpaka mwisho, grade ya pili hivyo hivyo. Kwa grade zote tano unapiga kitofauti, kila grade kivyake mwanzo mpaka mwisho. Hivyo. Sawa, kwa hiyo hizi hymn za mwisho hizi 10 kuanzia 151 mpaka 160 utakuja kuzimalizia kivyake. Kwa hiyo ndo hivyo sight reading ilivyo, ndo hapo nimeweza nikaelezea nilichokipata. Kwa hiyo nadhani kwa wale ambao mtakuwa na shida ya kitabu mtachukua namba kwenye description hapo, mtatafuta, tutawatumia. Niwashukuru.